Na wale wote ni mazingira magumu. Kwa leo tu katika mtaa huu wa Kisosora jijini Tanga ambapo tumemtembelea dada yetu ambaye ni mlemavu katika mtaa huu. Dada yetu historia yake inasikitisha sana. Alikuwa ni dada ambayo ni nguvu zake, akijishughulisha, akisimamia familia kwa kubeba majukumu yote ya kibinadamu. Dada yetu alikuwa ni mjasiriamali akisimamia majukumu ya kifamilia, kutafuta mkate wa siku na kuendesha familia, kwa sababu hata mama yake ni mama mjane, mtu mzima, akihudumiwa na dada yetu huyo. Lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na mitihani ya Mwenyezi Mungu, dada yetu alipata ulemavu wa hafla kabisa, ambayo tutampa nafasi ya kuweza yeye binafsi kujihadithia. Dada yetu, tunapenda kuuliza, taja jina lako na zungumza historia yako kwa ufupi.
Habari za mchana ndugu zangu, kwa jina naitwa Zainab Abdalla, ni mkazi wa Kisosora. Nimepata ulemavu kwa sababu ya ajali. Ni msichana pekee nilikuwa nikimsaidia mzazi wangu. Kwa sasa hivi mzazi wangu hana msaada na mimi ndio tegemezi lake. Ni msichana ambaye nilikuwa nina mume, baada ya hili tukio mume aliniacha kwa sababu ya hivi nilivyo. Naombeni msaada wenu mnisaidie.
Kama hivyo ambavyo umesikia ambaye dada yetu amegusia, kwa kweli dada anaishi mazingira magumu mpaka inafikia wakati anakosa pampers za kuweza kumsaidia, anakosa chakula, na hata vile vile nyumba hii ni nyumba ya kupanga ambayo saa nyingine hufikia mpaka kutolewa vitu vyao nje kwa kutokana kwamba kukosa hela ya kulipia pango hapa. Kwa hiyo tunaiomba jamii yeyote atakayeguswa kuweza kumsaidia dada huyu kwa vile kadiri atakaweza. Mwenye kuweza kumleta kwa chakula, mlete chakula, mwenye kuleta nguo, alete nguo, mwenye kuweza kumleta pampers, kwa sababu dada ana kliniki Muhimbili, lakini vile vile dada anashindwa kwenda Muhimbili kutokana na kukosa nauli, kukosa nauli ya kwenda yeye na mtu ambaye atakayeweza kumsaidia. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii yoyote ile ambaye aneguswa amsaidie, ima kwa kumdhamini matibabu yake, kumpeleka Muhimbili na kupata huduma za kununua dawa, kumsaidia pampers, kumsaidia chakula na kumlipia pango, ima kumjengea nyumba. Vile vile dada yetu ana kliniki ya mazoezi katika hospitali ya Bombo ya kila siku, lakini dada anashindwa kupata hata pesa ya kodi ya bajaji ya kuweza kumfikisha katika hospitali ili apate huduma. Hatimaye dada anazidi kuatilika, anazidi kuumia, anazidi kuangamia. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii kuweza kulifuatia jambo hili na kumsaidia dada huyu kwa yote atakayeguswa, kwani upendo ni kujitoa bila kipimo.